Karibia kufika katika eneo hili la mapigo. Kwa ambao tumekaa jukwaa kuu, basi ni upande wa kushoto, na sasa muda si mrefu zitapita katika eneo hili zikiwa katika formation kwa ajili ya kupiga target ambayo imeonwa formation katika lengo lile lile la kuendelea kusaidia vikundi rafiki vya ardhini katika jukumu la kumteketeza adui. Afande, mara baada ya kumaliza kuangalia onyesho hili la ndege vita ambazo kama nilivyosema hapo awali lengo ni kumteketeza adui aliyeonekana na kusaidia vikundi vya rafiki vya ardhini, na kwa taarifa kwa ndege zingine pia zipo Tunduru kwa ajili ya lengo hilo hilo, kwa ajili ya kusaidia vile vikundi rafiki vya jeshi la ardhini. Kwa sasa onyesho linalofuata ni umahiri mkubwa wa silaha hii ya anti-aircraft artillery kwa ajili ya kuteketeza helikopta, ndege yoyote, drones au hata askari ambaye ameonekana katika eneo la ardhi kwa ajili ya kumteketeza adui huyo. Hivyo naomba sasa tuendelee kuangalia kwata mbalimbali za askari hawa mahiri na pia kuangalia mapigo haya ya mzinga huu wa kutukulia ndege. Karibu afande. Afande mkuu wa kamanda jeshi la anga, huo ndio mshindo ambao sisi tunauzungumzia kama Air Force. Asante afande. Wakati mapigo yanaendelea, kama hii ni silaha ya anti-aircraft artillery kwa ajili ya ulinzi wa anga. Ndege yoyote ambayo itakuwa detected na ndege ya adui, basi itadhibitiwa kwa mzinga huu wa masafa. Afande, kama unavyoona askari hawa ni mahiri na Kulinda anga la Tanzania. Na mnachoshuhudia hapo ni kwata mbalimbali za uwanja huu zikuonyesha namna ya kupakia silaha, namna ya kupakua silaha. Afande, sifa ya silaha hii ni morali. Askari hao wana morali na mara nyingi huwa na mbalimbali za kuhamasisha hali ya morali, hali ya mapigano, hali ya kuwa na weledi katika kutekeleza majukumu ya kumtekeleza adui yote ambaye amehisiwa katika eneo la ulinzi wetu wa anga. Hivyo tunaona namna wanavyotekeleza majukumu yao, wanavyofurahi, wanavyokuwa na hali ile ya kusema kwamba adui yoyote ambaye atathubutu kufika katika anga letu Tanzania basi ataona cha mtema kuni. Kwata inaendelea sasa hivi ni kwata ya kupakia ili kuendelea kumteketeza adui ambaye ameonekana, na wataendelea kama unavyoona hapo. Wakati zoezi linaendelea, inakumbushwa kwamba silaha hizi zipo tayari kwa kazi yote ambayo taifa litahitaji, basi ulinzi wa anga, na askari hao wenye weledi wapo tayari kufanya kazi kwa morali kama mnavyoona, na wanaendelea kwa kazi ya kupakia na kupakua kwa ajili ya kumdhibiti adui yoyote ambaye ataonekana katika anga, majini au ardhini. Afande mkuu wa kamanda jeshi la anga, kama nilivyosema hapo awali, silaha hii ni mahususi kwa ajili ya kulinda anga kwa ndege ambayo itakuwa imeonekana, lakini vile vile hata adui ambaye ameonekana ardhini, silaha hii pia inaweza kumuangamiza. Na kama unavyoona askari hao wana morali na hali ya juu kabisa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ambayo nchi itakuwa imeyapatia jeshi letu. Asante sana, makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa silaha itakayofuata sasa ni silaha inayoitwa Portable Anti-Aircraft Missile. Pia ina lengo lile lile kwa ajili ya kufanya ulinzi wa anga kwa ndege itakuwa imeonekana, hata kwa askari ambao wako ardhini na wapo tayari kwa onyesho. Kikundi cha Pamba, naomba tuendelee.
Hiyo ndio PAM yenyewe. Asante. Upande kikundi hichi cha Portable Anti-Aircraft Missile wamemaliza, naomba makofi mengi sana. Makofi mengi sana kwa kikundi hichi, wameonyesha weledi mkubwa na umahiri katika matumizi haya ya silaha hii ya Portable Anti-Aircraft Missile. Asante sana morali, kama unavyoona wanashangilia. Asante. Asante kwa ajili ya kuwasubiri kikosi ambaye
Eh? Iko wapi?
Chukua kule upande huu. Upande huu angalia huku. Usiende mbele sana.
SPL number 2, fire. SPL number 2, permission to fire granted. Carry on. SPL number 1 is too much far. SPL number 2, fire. SPL number 3, get ready to fire.
Kule.
SPL number 1, SPL number 2, shut down. Over.